Uamuzi wa serikali zetu wa ujenzi wa reli ya standard gauge ambayo sisi Tanzania tumeanza kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro tayari, kutoka pale inakwenda Makutopora, na hatimaye baada ya hapo kuna makubaliano ambayo yameshaingiwa kati ya Tanzania, Burundi na DRC ili kwa pamoja katika siku zijazo tuwe tuna reli bora kabisa ya kuweza kufanya biashara kubwa zaidi kuliko tunayoifanya hivi sasa. Ndugu zetu wafanya biashara wa Burundi wanaofanya shughuli zao kule kupitia Tanzania, kwanza nataka niwashukuru kwa kuendelea kutuamini, kuendelea kuitumia bandari ya Dar es Salaam. Kama alivyosema mhusika wa TPA hapa kwamba tuseme mizigo yote sasa, kwa sababu amesema asilimia 99 point, maana yake mizigo yote sasa inapita bandari ya Dar es Salaam. Hilo ni jambo kubwa kwetu, tunathamini sana imani hiyo mliokuwa nayo juu yetu, na tunataka tuwahakikishie kwamba na sisi tutafanya juhudi zote kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazingira rafiki zaidi ya kufanya biashara zenu kupitia bandari ya Dar es Salaam. Sasa pale kwenye bandari ya Dar es Salaam kuna mambo kadhaa ambayo yanaendelea katika kuijenga na kuiimarisha zaidi. Niseme machache tu. Taarifa nilizopewa ni kwamba bandari ya Dar es Salaam sasa hivi inafanyiwa uwekezaji mkubwa ili kuweza kuifanya iwe bora zaidi kuliko ilivyo hivi sasa. Nimeambiwa kuna ujenzi wa gati maalum kwa ajili ya meli zinazobeba magari. Nimeambiwa kutakuwa kuna eneo maalum la kuweka magari zaidi ya 6,000 kwa sehemu kwa wakati mmoja. Nimeambiwa kuna kuongeza kina cha zile gati pale ili meli kubwa zaidi ziweze kuingia katika bandari ile. Na vile vile masuala ya mifumo ya tehama na kuimarisha ulinzi kwa ujumla katika bandari. Kwa hivyo kwa ufupi, niseme tu kwamba ondoeni shaka, katika kipindi kifupi kijacho mtaona huduma zinakuwa bora zaidi pale bandari ya Dar es Salaam. Lakini kama tulivyoambiwa hapa vile vile kwamba kwa mizigo inayokuja Burundi basi kutakuwa kuna bandari kavu kama tulivyoelezwa pale Ruvu. Nadhani hiyo sehemu inaitwa nini? Kwala. Lakini na nyingine Kigoma. Kwa hiyo itarahisisha sana kuondoa zile gharama za storage ambazo zilikuwa zinapatikana mizigo ikibaki pale bandari ya Dar es Salaam. Haya yote yatakuwa ni mafanikio makubwa ya kuweza kurahisisha kufanya biashara iwe rafiki zaidi. Kwa hiyo tunashukuru kwa kazi inayofanywa na bandari yetu TPA na shirika hili la bandari Tanzania. Lakini mimi nimefarijika sana kwamba niko hapa leo. Wakati nakuja nilivyoambiwa unakwenda kuzungumza na wafanyabiashara wa Burundi, nilidhani nitakuta maneno mengi zaidi kuhusu changamoto, lakini ni kinyume chake. Mengi zaidi ni kuhusu mafanikio, changamoto ni chache. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo, lakini ahadi ya serikali kwenu ni kwamba tutaendelea kuboresha huduma zinazotolewa na bandari yetu.